Na wale waliokuwa wanafanya kazi kule kwa jela, na kawa amezungumza na mmoja ambaye kila wakati mtu alipoaga dunia waliweza kupiga kengele na ikatoa mlio wa aina fulani kuashiria kwamba kuna mtu ambaye amekufa kule kwa jela. Na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi ya huyu mtu wa kupiga kengele, basi yeye wakaelezana, ile siku mtu ataaga dunia, ukipiga kengele nikubalie nije hata mimi niweze kuingia kwenye jeneza. Baadaye huyu mtu alikuwa anaweka maiti kwenye jeneza, kabla ya kuweza kupigilia msumari wa mwisho, anaenda kwanza kuandika death certificate. Na mama akasema, kwa sababu utaratibu ni huu, mimi nitakupa utajiri ambao unataka. Na kwa sababu mama alikuwa mrembo, yule jamaa akaangalia ule urembo, akamuuliza, una bwana? Unajua mawazo akianza kuchanganyikiwa, maswali mengine hatujui kwenye alitoka. Akamuuliza, una bwana? Akasema, hapana, mimi sina. Na utajiri huo wote ni wako? Akasema, ndio. Kuna shida gani? Asante. Akamwambia, unataka nikufanyie nini? Akamwambia, wakati unapoenda kuzika yule, mimi nitavumilia kukaa kwenye ile jeneza, lakini usiku ukifika, kuja ufukue, unitoe niweze kuwa huru, kwa sababu mimi nikimaliza, kama nitamaliza mwaka huu, pengine nijiue. Wakakubaliana na kila kitu kikawa kimetayarishwa. Hivyo mama alianza kujitayarisha. Nadhani hata yeye ndiye alikuwa ameimba ule wimbo Freedom is Coming. Mnaufahamu huo wimbo? Tutaimba baada ya misa. Freedom is coming. Hivyo huyu mama akajitayarisha, na kweli mlio wa kengele ulifika siku moja. Aliposikia kengele imegongwa, akajua basi masaa yale ambayo nitavumilia ni 12, maana maiti ilikuwa inatolewa saa 12 ya asubuhi kama mtu alikufa usiku. Na mwendo wa saa 9 aliposikia ile kengele akaamka, na mama pole pole akaenda, akisikia ni kama kuna watu wanakuja, anajificha. Na baadaye akaingia kwenye chumba ambacho kilikuwa kimewekwa jeneza, na akapapasa papasa, akasikia mahala ambapo kuna mwili, naye akaingia ndani ya jeneza na akanyamaza pale. Akasema, nitavumilia uvundo kwa muda, lakini najua uhuru wangu unakuja. Hivyo mama baada ya kuketi, samahani, kuingia kwenye jeneza, walikuja kupigilia ile jeneza mwendo wa saa 12 kasorobo, na akasikia gari limeletwa, mwili ukanyanyuliwa na ukawekwa kwa gari, na baadaye wakaenda makaburini. Na mama alipokuwa anangojea kuingia, aliamua, kwa sababu kaburini na kwenye jeneza kuna giza, anahitaji katochi ili angalau ajimulikie kule ndani ya kaburi. Na mama akawa amekaa pale ametuliza, na aliposikia ni kama kila kitu sasa ni shwari, aliamua kumulika huyu rafiki yake ambaye wako naye hapa ndani ni nani, just in case akimjua, akitoka ataambia watu wao, mtu wenu hata tulikuwa na yeye kwenye kaburi, lakini mimi nilifukuliwa nikiwa hai, lakini wenu walikuwa wameenda. Kwa hivyo atatoa hiyo hadithi. Na wakati ambapo alitoa kale katochi na akamulika, hapo ndipo alipatwa na butwaa, kwa sababu yule mtu ambaye walikuwa wamekubaliana ya kwamba atakuja kumfukua ndiye alikuwa amekufa. Kwa hivyo wote wawili wako wapi? Mmoja amekufa na mwingine. Si unaona deal zingine ni mbaya sana. Mungu ni mwema. Unaweka deal na mtu, lakini wewe unadhani ya kwamba huyu mtu hawezi akakufa, lakini unakuta ya kwamba Huyo ndiye ambaye yumo ndani ya ile jeneza, na kwa hivyo mmezikwa na yeye. Na mama hapo ndiye alijua kwamba kuna wimbo mwingine unaweza ukaimba na useme ya kwamba walienda na mawingu, na wakati wa kwenda na mawingu ushawadia, kwa sababu nani atakufukua na kutoe kule kaburini? Ndugu zangu, hivyo ndivyo tunavyoishi tunapoamua kwamba hatuko tayari kuishi kuambatana na kile kiapo ambacho tulitoa mbele zake Mungu Mwenyezi, na tukamwahidia ya kwamba Mungu, tunataka kuishi maisha ya neema, maisha maadilifu na maisha yanayoambatana na mapenzi yake. Na ndio.